Kabla ya kufika miaka 40 ni muda sahihi wa kuandaa maisha yako kwa wakati wa baadaye. Wengi wamejikuta wakijutia baada ya kufika miaka 40 na kwenda mbele kwa sababu ya mambo ambayo hawakuyafanya kwa usahihi kabla hajafika miaka 40. Sasa leo nimekuletea mambo 15 ambayo kama hutayafanya kwa usahihi basi utajikuta unaingia kwenye majuto utapofika miaka 40 kwenda juu. Jambo la kwanza bila kupoteza muda ni kutowekeza mapema. Umri kabla ya miaka 40 ndio muda sahihi wa kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali na fursa mbalimbali kama hisa, biashara, ardhi, UTT, maarifa na kadhalika. Bila kufanya hivyo utaishia kujuta na kusikitika katika maisha yako baada ya kufika miaka hiyo. Na jambo la pili, kupuuza afya yako. Lishe duni, kutofanya mazoezi na stresi ambazo zimepitiliza huchangia matatizo makubwa sana ya kiafya baadaye. Kabla ya muda wako kupita ambao ni wa ujana, basi unatakiwa ujitahidi kula vizuri, kufanya mazoezi na kuepuka starehe zisizo za lazima ambazo zinaweza zikakuharibia afya yako. Na wengi wakifikia umri huo wa miaka 40 huwa ndipo wanaona madhara ya kutotunza afya zao. Jambo la tatu ni kujilinganisha na wengine. Wengi hutumia muda mwingi kujifananisha na watu wengine na kufanya mambo ambayo yanataka kushindana na watu hao. Kuwatazama wengine sana hakufanyi ujione mdogo bila sababu. Unatakiwa kujua kuwa kila mtu ana safari yake na ramani yake. Jambo la nne ni kuishi kwa kuwafurahisha watu wengine au tunaita show off. Maisha ya kuwafurahisha watu utajikuta unatumia pesa nyingi na muda mwingi pasipo usahihi wowote. Wengi hutumia kwenda maeneo ya gharama ili kuonesha kwamba watu anaoenda nao au watu walionao kwamba na yeye ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wao pia wanavifanya. Unajisahau, mwisho wake utapofika miaka 40 kila mtu anakuwa na maisha yake na mwisho wako wewe maisha yako yanakuwa yanatawaliwa na majuto. Jambo namba 5 ni kutokuchukua hatua. Kabla ya miaka 40 wengi huona kwamba bado wana muda mrefu au mwingi wa kufanya mambo, kitu ambacho huwa sio sahihi kabisa kwa sababu umri unaenda kwa spidi sana. Ukiendelea kughairisha kufanya mambo muhimu, unapishana na fursa na muda wako pia unapotea. So ni muhimu sana kuchukua hatua ya kutenda kila jambo ambalo unalifikiria mapema ambalo ni katika harakati za kutafuta mafanikio. Ukiendelea kusubiri wakati sahihi, utakuta muda umeisha na hivyo unapaswa kuanza sasa hivi. Na jambo la sita, kutojifunza ujuzi mpya. Ujuzi ni silaha sana kubwa. Ni silaha ya karne hii, na usipobadilika na kujifunza, dunia itakuacha sana nyuma. Maarifa yana nguvu kubwa sana. Mtu yeyote anayedharau maarifa basi anapishana na fursa muhimu. So unatakiwa ujitahidi kusoma vitabu, kuhudhuria semina na mafunzo muhimu. Lengo ni kupata ujuzi mpya wa kuweza kusaidia katika maisha yako leo mpaka kesho. Na jambo la saba ni kutotunza mahusiano muhimu. Watu wengi kazi na shughuli huwachukua mbali na familia na marafiki, jambo ambalo linaletea majuto makubwa sana baadaye. Unahitaji kugawa muda wako pia kwa ajili ya watu wa karibu pamoja na kazi. Kwa muda wako sio lazima utumie kwenye kazi tu peke yake, lazima upate muda pia kutumia kujenga mahusiano mazuri. Na jambo la nane, kutokujitambua mapema. Kujua wewe ni nani, nini kinaweza kufanya ustawi na nini hakikufai kwenye maisha yako. Huenda ni swala la lazima na la muhimu sana katika kutengeneza maisha bora ya baadaye, hasa utakapofika miaka 40 kwenda juu. Lakini bila kujua kusudio lako, unaweza kuishi maisha yenye majuto makubwa sana hapa duniani hapo baadaye, hasa hasa utapokuwa huna uwezo tena kubadilisha kitu chochote. Na jambo la tisa ni kukosa nidhamu ya kifedha. Kula bata kila siku bila mpango wa kifedha huleta majuto makubwa sana miaka ya baadaye. Kwa jitahidi kuwa na usimamizi mzuri wa fedha hasa katika umri wako wa ujana, yani kabla ya miaka 40, ili ije ikusaidie hapo baadaye. Jambo la 15 ni kutokujenga mtandao wa watu sahihi. Na ni moja kati ya eneo muhimu sana katika maisha kwamba kuwa na watu ambao wanakupa uhusiano wa kikazi pengine au kisaikolojia, basi hili limekuwa ni muhimu sana. Mahusiano bora huzaa fursa nyingi sana hapa duniani na ni wakati wa kujenga mahusiano sahihi hasa kabla hujafika miaka 40 ili kupata fursa nyingi zaidi ili zikusababishie wewe kujiwekeza zaidi. Na swala la 11 ni kuishi kwa visingizio. 11 ni kuishi kwa visingizio. Visingizio vinaweza kukufariji sasa, Kwa muda huu au katika miaka hii, lakini hukuzuia kufanya mabadiliko unayoyahitaji ambayo yangeweza kukusaidia katika miaka ya baadaye. Na wengi hufikia umri huo wa miaka 40, huwa wanaona pia kwamba kuna mambo mengi sana ambayo walikuwa wanasingizia zamani, lakini yalikuwa yanawezekana pale muda ambao unakuwa unaenda taratibu. Kwa ni bora uchukue hatua mapema na kuacha visingizio. Swala la 12 ni kupuuzia maendeleo ya teknolojia. Mitandao imechukua nafasi kubwa katika ulimwengu kwa sasa. Kutokuendana na wakati na kuiacha teknolojia ipite kwa kusingizia mambo ya zamani kunaweza ukachukua nafasi ya furaha kwako na mwisho wa siku kuleta majuto utapofikia miaka ya mbeleni, hasa miaka 40 kwenda juu, kwa sababu huko ndipo teknolojia itakuwa imestawi zaidi na kufanya kwamba wale ambao walikuwepo nyakati hizi kuweza kutamani kama wangezitumia hizi fursa kipindi zinaanza. Na kitu kingine cha 13 ni kushikilia chuki na maumivu ya zamani. Moyo unasamehe unakuwa na amani. Yaani moyo ambao unasamehe huwa unakuwa na amani. Kukosa kusamehe kuna kuumiza wewe zaidi ya yule ambaye amekukosea. Kama kuna mtu amekukosea kwa sasa hivi, msamehe. Na kama kuna mtu umemkosea pia wewe unaweza ukafanya kumsamehe, kwa sababu kubeba chuki zisizo na za lazima basi zinaweza zikakuletea matatizo na madhara hapo baadaye na kushindwa kufanya vitu sahihi. Na la 14 ni kuishi bila mipango wala malengo. Malengo kwa kawaida ndio mwongozo wa mafanikio yako. Unapofanya hata biashara au kitu chochote lazima uwe na malengo kwamba baada ya kupata pesa fulani nifanye kitu fulani. Kama huna dira utakuwa sehemu ya mipango ya wengine. Yaani wewe watu watakutumia kama mipango yao kuweza kufanikisha mambo yao. Na swala la 15 ni kukosa kusafiri na kuona dunia. Usipende kukaa sana nyumbani. Mara nyingi watu hujutia kutokutumia nafasi ya kwenda kujifunza na kutoka mahali ambapo walipokuwa wanakaa na kwenda maeneo mengine ili kuweza kupata mitazamo mipya. Kwa hiyo lazima uwe unatembea kabla hujafika miaka 40 ili uweze kwenda kujifunza vitu vipya. Nenda sehemu ambayo uchumi wako unakuruhusu. Sio lazima utoke nchi moja kwenda nchi nyingine. Unaweza ukatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wilaya moja kwenda wilaya nyingine, kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Lengo ni kujifunza. Na hayo yalikuwa ni mambo 15 ambayo yanaweza kufanya ujutie kabla hujafika miaka baada ya kufika miaka 40. Kwa hiyo unatakiwa kuyafanyia kazi mapema kabisa kabla hujafika miaka 40, ili utapofika miaka 40 ambao ni miaka adimu sana, basi uwe upo katika neema na furaha. Ni jambo gani ambalo umeliona hapo ambalo unahisi ni kweli na lingine ambalo unahisi kwamba haliwezi likasababisha majuto sana? Basi nategemea nitaona kwenye comment ukiwa umedrop.